Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amesema serikali ya Marekani imetoa ahadi ya kujenga kiwanda kikubwa cha kuchakata madini yanayotumika kutengenezea betri za magari za umeme kinachotarajiwa kukamilika ifikapo 2026. Waziri Tax amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu matokeo ya ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, hatua ambayo imetajwa kuwa na matokeo mazuri katika ushirikiano baina ya Tanzania na Marekani. Amesema kuwa katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, Tanzania na Marekani imefanikiwa kusaini hati za makubaliano katika sekta ya TEHAMA na kuanzishwa kwa ushirikiano katika sekta ya mawasiliano ya teknolojia ya kisasa ya 5G ambayo imeanza kutumika katika nchi mbalimbali.
Serikali ya Marekani imeahidi kujenga kiwanda kikubwa nchini Tanzania ambacho kitakuwa ni cha kipekee barani Afrika. Kiwanda hiki ni cha kuchakata madini aina ya nickel yanayotumika kutengeneza betri za gari za umeme, na hiyo itakuwa ni kwa ajili ya soko la Marekani lakini na soko la dunia kwa ujumla wake. Na kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo mwaka 2026, na mradi huo unatarajiwa kutekelezwa na kampuni mbili, Lifezone Metal na kampuni ya TechMet, zinazomilikiwa kwa ubia na serikali ya Marekani kupitia shirika la fedha la maendeleo ya kimataifa Marekani. Kiwanda hiki kitatoa ajira kwa Watanzania lakini pia kitachangia katika pato la taifa. Na hati mbili za makubaliano zilizosainiwa ni kuhusu TEHAMA, na makubaliano hayo yanalenga kuanzishwa kwa ushirikiano katika masuala ya mawasiliano ya teknolojia ya kisasa 5G. Tumekuwa tukiimba sana 5G na ni nchi chache sana katika Afrika ambazo tayari zimeshaanza kutumia 5G. Kwa hiyo hii itatusaidia pia na sisi kwenda kasi kulingana na TEHAMA na dunia inavyokwenda. Lakini katika hati hiyo ya makubaliano pia tutashirikiana katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimtandao, yani cyber crime, na usalama wa kimtandao, yani cyber security. Na haya ni mambo ya msingi sana kiulinzi na usalama, lakini pia kiuchumi na kijamii.